Moja kwa moja msikilizaji, twende katika neno la himizo, na neno la himizo hili unasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na pale mstari wa 6: na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa. Na huyu ni mstari, msikilizaji, na ambao unatuonyesha uweza wake Mwenyezi Mungu na vile jinsi Mungu anavyotupenda. Maana hapa unaona ya kwamba anasema kwamba na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetuneemesha katika huyo mpendwa. Katika haya maisha, msikilizaji, unapopata neema yake Mwenyezi Mungu, utapata kuna mambo ambayo hautang'ang'ana nayo maishani. Na pale unapoangalia ule mstari unazungumzia kuhusiana na neema yake Mwenyezi Mungu, yaani kule kukubalika, yaani kule kupata heshima kwake Mwenyezi Mungu na kukubali jinsi wewe ulivyo, na pale anakuneemesha, anakupa neema iliyo juu zaidi. Maana msikilizaji, huu mstari unapoangalia kwa makini, Mungu anatuambia kwamba tumepokea neema, yaani tumeneemeshwa kupitia Yesu Kristo. Na unapoangalia Biblia yako utapata kwamba mtu mwingine ambaye aliambiwa amepata neema mbele zake Mwenyezi Mungu, uliyepewa neema alikuwa Mariamu mamaye Yesu. Unapoangalia Luka sura ya kwanza mstari wa 28 anasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kwa sababu gani alipewa hii neema, msikilizaji? Kwa sababu alipata ile nafasi maalum, ile heshima ya kumbeba Yesu Kristo tumboni mwake, na pale ni kupitia neno, na ni neno alilolipokea, na pale akapata ujauzito kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, na pale unaona malaika anamwambia uliyepewa neema. Nasi pia msikilizaji, na ambayo ni neema imetuneemesha katika huyo mpendwa na ambaye ni Yesu Kristo, pia tumepata ile neema ya kumbeba Yesu. Wakati huu hatutambeba katika tumbo zetu, lakini tunambeba kwa sababu tumempokea kupitia neno lake Yesu, kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Maana ni Yesu Kristo tuliyepewa, yaani tunamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunampokea. Kwa hivyo tunapata neema, tunapata neema iliyo kuu kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Si eti kwamba tutambeba katika tumbo letu, la hasha, tutambeba katika mioyo zetu tunapomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hii neema inamaanisha nini, msikilizaji? Inamaanisha unapokea mambo na ambayo haustahili. Yaani unapata mambo na ambayo haukustahili. Mariamu hakustahili kumbeba Yesu, lakini akapata neema na akambeba. Vivyo hivyo na hata sisi pia hatukustahili kupata kile kibali Yesu Kristo kuja na kukufa kwa ajili yetu, ili tuweze kumbeba, ili tuweze kumpokea awe ndani yetu nasi tuwe ndani yake. Na utapata pale ni jambo unapokea jambo na ambalo haukustahili kupitia neema. Na ndio sababu unapata wakati huu hauwezi ukakufa kwa sababu umetenda dhambi, kwa maana kuna ile neema. Unapata muda wa kujirekebisha, unapata muda wa kujitambua kwa sababu kuna neema, kwa sababu kuna kibali. Unapata wakati mwingine unapopokea kibali, kuna nafasi na ambazo zitafunguka. Hii neema inapokuwa juu yako, kuna nafasi na ambazo zitafunguka na ambazo haukustahili. Hii neema iko na uweza, hii neema iko na utoshelevu, hii neema iko na uweza ambao mwanadamu haezi akakupa. Yaani hauwezi ukaelezea hii neema inapotua juu yako, hichi kibali kinapokuwa juu yako, msikilizaji. Yaani hata Mariamu alishuka vivyo hivyo, ndo wakati hata hatuchagui wakati tutakapookoka, maana ni kwa neema tumeokolewa. Ndio sababu pia Biblia inatuambia kwamba tusije tukabrag, na tunapookoka kuna mambo mengi tunayoyapata kupitia uweza wa hii neema, kupitia uweza wa hii neema. Na maana hii neema inapokuja tunapata utoshelevu. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 inasema si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiria neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu Watoka kwa Mungu. Yaani huyu Mungu kupitia hiyo neema, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo utapata na ambayo haukustahili. Unapokuwa na neema, msikilizaji, unafanya mambo yako, unapata yanafaulu, unapata unafanikiwa, unapata hautakuwa mtu wa kufeli, unapata utakuwa mtu wa kufanya hasara. Kama ni katika biashara, kama ni katika hiyo ofisi, unapata kuna mambo yanatendeka kwa sababu ya neema iliyo juu yako, kwa maana wewe umedhaminiwa na Roho wa Mungu kupitia neema, na ambaye anakuongoza na anakupa hatua na ambazo utakazozipiga. Na kwa sababu huenda umesaraundiwa na watu na ambao kila wakati wanakuhukumu, kila wakati wanakukosoa, kila wakati wanataka uondoke katika njia za Mungu, lakini kupitia neema inakuwezesha mambo yako kuwa rahisi, na unapata katika hiyo biashara unafanya vyema, katika hiyo ofisi unafanya vyema, na hata katika kila shughuli unayoifanya unafanya vyema. Ni kupitia neema, msikilizaji, maana inapotua juu yako milango inafunguka. Hichi kibali kinapokuwa juu yako, kuna mambo yanatendeka katika maisha yako na ambayo hauwezi ukayaelezea. Na ndiposa nataka kuzungumza na Mungu na mtu hapo nyumbani, maana neno la Mungu linatuambia na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Yaani hii neema inatufanya tusikose lolote lililo jema tunapokuwa hapa duniani. Hii neema inatuwezesha kupata mambo na ambayo, msikilizaji, haukustahili kuyapata, maana ni kwa neema. Huyu Mungu anatuwezesha. Kwa hivyo usije ukabrag, subiri tu neema ya Mungu, kibali cha Mungu, na tayari umekipokea kupitia Yesu Kristo, na mambo yako yatafanikiwa maishani, hautasumbuka tena. Tubarikiwe.